Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na kipindi kilichopita kwenye mada yetu ambayo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, tulianza kipindi kilichopita tukajifunza nini maana ya utumizi wa lugha. Baada ya hapo tukajifunza mambo muhimu ya kuzingatia pindi tunapotumia lugha. Kwa hiyo leo tutaanza na kipengele cha pili ambacho ni rejista. Tutaangalia nini maana ya rejista, aina za rejista na dhima za rejista. Tunaposema rejista, tunasema kwamba rejista ni mtindo wa lugha unaotumika mahali maalum penye shughuli fulani ambayo ni tofauti na lugha ya kawaida. Tunaposema rejista, huu ni mtindo wa lugha au ni mitindo mbalimbali ya lugha ambayo inatumika kutokana na sehemu ambapo hiyo kazi au shughuli maalum inafanyika. Lakini pia mtindo huu wa lugha au lugha hiyo ambayo inatumika mazingira maalum au sehemu maalum, basi inakuwa tofauti na lugha ya kawaida. Kwa nini tunasema kwamba ni tofauti na lugha ya kawaida? Lugha ya kawaida ina utaratibu wake. Lugha ya kawaida tunapozungumza kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwepo, lakini tunapoenda kwenye lugha ambayo tunapoenda kwenye rejista sasa inakuwa tofauti na ile lugha ambayo ya kawaida tumekuwa tukiitumia. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuchukua au kwa kuzingatia kwamba huu ni mtindo wa lugha unaotumika mahali maalum. Maana yake sasa mtindo huu wa lugha unaotumika mahali au sehemu maalum huwezi ukachukua na ukaenda kutumia sehemu nyingine tena. Unakuwa unatumika mazingira hayo hayo. Hauwezi ukatoka na ukaenda kuzungumza sehemu nyingine au ukatumika sehemu nyingine. Lakini sehemu hiyo huwa inafanyika shughuli maalum. Sasa na kutokana na hiyo shughuli ambayo inafanyika hapo sasa ndio inafanya kuwepo na maneno ambayo huwezi ukayatumia sehemu nyingine na pale. Lakini pia inakuwa ni tofauti na lugha ya kawaida kama ambavyo nimesema. Na maana nyingine au tunaweza tukafasiri rejista kama ifuatavyo, sema ni mtindo wa lugha ambao hutegemeana na kazi fulani au mazingira na mazingira ya matumizi, lengo na uhusiano wanaohusika au wazungumzaji. Kwa hiyo tunaposema rejista, huu ni mtindo wa lugha ambao hutumika, ni mtindo wa lugha ambao hutegemeana na kazi au shughuli ambayo inafanyika hapo. Kwa maana kwamba hiyo kazi au shughuli ambayo inafanyika sehemu husika ndio inafanya sasa kuwepo wa matumizi wa msamiati au maneno ambayo yanafanana au yanaendana na shughuli ambayo inakuwa inafanyika hapo. Lakini pia kwa kuzingatia mazingira ya matumizi kwamba ni wapi ambapo hiyo shughuli inakuwa inafanyika. Lakini pia lengo, je, lengo la hayo mazungumzo, lengo lake ni lipi? Lengo lake watu wafurahi, lengo lake watu kuwaelimisha, au lengo lake ni nini? Lakini pia kuangalia uhusiano, anayezungumza ni akina nani? Ni vijana wa rika moja au la? Ni wazee? Ni akina mama au ni akina nani? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuzingatiwa kwenye hizi maana za rejista. Na mara nyingi hizi rejista zimekuwa zikitumiwa sana sana kutokana na watu wenyewe, mazoea ambayo wamekuwa wakijenga. Mfano, labda hapo ni kiwandani au mgahawani. Mgahawani, mtu unaweza ukaenda mgahawani, mtu akasema kwamba wapi wali kuku, lakini mwingine akajibu kwamba chai mbili hapa. Kwa hiyo mtindo huu ambao unatumika mgahawani, mtindo huu wa lugha unaotumika mgahawani tofauti na ambao ukienda wapi? Ukienda mahakamani, kwa sababu kutokana na mazingira mahakamani sasa hutakuta maneno kama haya ukaenda kuzungumza mahakamani. Na ndio maana ukirejelea kwenye hizi maana tutasema kwamba mtindo huu unatumika mazingira maalum, huwezi ukatoa maneno haya ukaenda kutumia sehemu nyingine yeyote ile. Kwa tukaenda kwa mahakamani tukutana na wakili anasema kwamba mtuhumiwa unaweza ukajitetea, lakini ni vigumu ukasema kwamba mtuhumiwa unaweza ukajitetea wakati uko mgahawani au upo wapi, au upo hospitalini au upo bandarini na mfano wa mazingira mengine. Kwa hiyo mtindo unatumika kutokana na mazingira maalum. Sasa baada ya kuangalia nini maana ya rejista, tunaenda kuangalia sasa aina za rejista. Rejista, kuna aina za rejista ambazo zipo hapa kama ifuatavyo. Aina ya kwanza ni rejesta za mitaani au vijiweni au maskani. Tunaposema hizi rejesta, nasema kwamba haya ni mazungumzo yanayozungumzwa magengeni ambayo huelewana wenyewe watumiaji au watu ambao wana vijana kama vile vijana kadhalika. Kwa hiyo tunaposema rejesta za mitaani au rejesta za maskani, kwamba haya ni mazungumzo ambayo yanafanywa na watu au vijana kutokana na hiyo sehemu, inawezekana ikawa gengeni au maskani au kijiweni, na mara nyingi wanakuwa ni vijana ambao huwa wanakuwa walika wa umri wao unafanana kwa kiasi kikubwa. Na mara nyingi sasa ukiangalia, au kwa mfano sasa tunazungumzia hizi rejesta za mtaani, kwa mfano ilivyo vijana wanaweza kutumia maneno kama vile demu wakimaanisha binti. Wanaweza kutumia neno kwa mfano wanasema kwamba dingi, dingi jau, wakimaanisha kwamba baba amesumbua au labda hajalizika na hicho kitu ambacho kimefanyika. Wanaweza kwamba shobo, wanaweza kutumia shobo kwamba wewe unakuta ni kimbelembele. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo wanatumia sana sana na vijana, lakini yanatumika maskani. Na hapa nimetoa hii mifano. Kwa mfano ukisema dingi, wanamaanisha nini? Wanamaanisha baba. Lakini ukisema mshikaji wanamaanisha rafiki au mtu wa karibu. Lakini kuna mwanangu, ukisema mwanangu maana yake ni rafiki yangu. Lakini pia kuna mzuka wakimaanisha kwamba mtu ile ana ari au ana morali ya kufanya kitu. Lakini ukisema nasepa maana yake naondoka. Lakini pia kuna skonga wakimaanisha shuleni, lakini pia kuna demu wakimaanisha ni binti. Sasa maneno haya mara nyingi yanatumika maskani au vijiweni au magengeni ambapo vijana huwa wanakaa. Na mtindo huu wa lugha sasa unakuwa unatumiwa na vijana wenyewe tu. Wakitoka pale na wakaenda sehemu tofauti na pale, hawawezi wakatumia maneno kama haya. Kama ukirejelea wakati tunaangalia nini maana ya rejista, tumeangalia jinsi gani sasa hizi rejista zinavyofanyaje, zinavyotofautiana, na mtindo huo huwezi ukatoka ukachukua mtindo fulani ukaenda kutumia mazingira mengine tofauti. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya rejista. Aina ya pili ni rejista zinazohusu watu. Aina ya pili ya rejista ni rejista zinazohusu watu. Sasa tunaposema rejista zinazohusu watu, haya ni mawasiliano yasiyo rasmi yanayofanywa watu kama vile. Kwa sasa mahusiano haya au mazungumzo haya huwa yanafanyika na watu wenyewe kutokana na wao au kikundi chao au kwenye shughuli ambazo wanakuwa wanazifanya. Mfano kusema kwamba vijana wa rika moja kuna maneno ambayo wanayatumia wanapokutana aidha kijiweni au sehemu nyingine yoyote, ambao maneno hayo ni tofauti na maneno ambayo yanaweza kutumiwa na watu wengine tofauti na vijana. Lakini pia kuna wazee wenyewe. Wazee wanapokaa sehemu yoyote ile, labda wanakunywa kahawa au wanacheza michezo mbalimbali, wana maneno yao ambayo wanayatumia, ambao maneno hayo hutakuta sehemu nyingine kama vile maskani au kijiweni yanatumiwa. Wanakuwa na maneno yao wao wenyewe. Na tukianza kwa mfano kama kwa vijana wenyewe hapa wanatumia maneno kama tulivyoona hapo juu, kwa mfano kitaa, skonga, kimenuka, sholi, bishoo na kadhalika. Kwa haya ni maneno ambayo yanatumiwa na vijana wenyewe. Lakini wazee utakuta maneno yao ya busara, utakuta anatumia maneno ambayo yanatumiwa na wazee, na maneno haya utakuta inakuta ni vigumu zaidi kukuta yanatumiwa na vijana. Na hata pale ambapo kijana akitokea anatumia maneno kama hayo, sasa wanaweza kumuona wewe, mbona unakuwa kama mzee, mambo gani unatuletea? Kutokana na nini? Maneno ambayo yanatumiwa na wazee, si yeye kijana kwamba anaweza akatumia maneno hayo. Nyingine ni wanawake wenyewe. Sasa hata wanawake wanapokaa wakiwa nyumbani kama marafiki wapo karibu, kutokana na mazungumzo yao kuna maneno ambayo wanayatumia, labda wanamteta mtu wanasema umbea au wanazungumza mambo tu ambayo yanawahusu wao. Ni vigumu kukuta maneno yale sasa yanatumika mazingira tofauti na pale ambapo wanaishi au pale ambapo wanakutana na shughuli hizi. Au ni vigumu kukuta mzee au kijana anatumia maneno hayo, wanatumia tu wenyewe Wanawake. Kwa mfano ukisema shoga yangu, ni vigumu kumkuta mwanaume au kijana anasema kwamba shoga yangu, lakini kitu hiki au neno hili kitumiwa na wanawake wenyewe linakuwa lina mantiki na linaleta maana, halileti mkanganyiko wowote. Kwa hiyo huu ni mfano tu miongoni mwa mifano mingi sana mwa maneno ambayo huwa wanayatumia hawa wanawake wenyewe pindi wanapokutana. Lakini pia kuna wanaume wenyewe, kwa mfano wanaume kuna maneno ambayo wanayatumia na wao wanapokutana. Lakini mfano mwingine, mwalimu na mwanafunzi. Mwalimu na mwanafunzi wanapokutana lazima tu kuna maneno ambayo yanatumika. Maneno haya tofauti na mazingira mengine au ni tofauti na kutumia na mtu mwingine. Kwa mfano, sema bwana umechelewa shuleni, kwa nini umechelewa shule? Mwanafunzi anatoa sababu. Lakini sasa ni vigumu sasa kukuta lugha hii inatumiwa na wanaume au inatumika mazingira tofauti au inatumika kwa mazingira tofauti na mwalimu na mwanafunzi. Ndio maana tunasema kwamba hizi rejista zinahusu watu. Kwa hiyo nani na nani wanazungumza, nani na nani, baba na mtoto, vijana wenyewe, wanawake wenyewe, wanaume wenyewe au wafanyakazi wenyewe. Hizi zinawahusu watu. Hiyo ni aina ya pili ya rejista. Aina ya tatu ya rejista ni rejista za mahali. Sema kwamba ni mazungumzo yanayofanyika kwenye shughuli maalum. Tunaposema rejista hizi zinatumika mazingira au sehemu yoyote ambapo kuna shughuli fulani ambayo inafanyika, aidha ni kiwandani, au pia inawezekana ikawa mgahawani, ofisini, mahakamani, hospitalini, mgodini na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunaangalia sasa mtindo wa lugha kutokana na shughuli. Je, hiyo hapo kuna shughuli gani au ni sehemu gani? Ndio maana tunasema kwamba ni rejista za mahali. Wapi hawa watu wako wapi? Wako shuleni, wapo shambani, wapo kiwandani, wapo hospitalini, wako chuoni, wako wapi? Kwamba mfano ukisema ofisini, unaposema ofisini sasa hapa kuna maneno yake ambayo yanatumika, kwa mfano kama vile bosi, meneja, sekretari na kadhalika. Huo tu ni mfano au hiyo ni baadhi tu ya maneno ambayo yanatumika katika mazingira kama hayo. Ukija mahakamani pia mahakamani ni miongoni mwa sehemu ambapo shughuli maalum huwa inafanyika. Kwa hiyo hapo utakuta maneno kama vile wakili, mtuhumiwa, hakimu, mtetezi na kadhalika, na jinsi ya kurejea vifungu vya sheria mbalimbali. Sasa utakuta sasa mtindo huu wa lugha unaotumika mahakamani ukakuta unatumika sehemu nyingine tofauti na mahakamani. Mfano mwingine pia tukienda hotelini. Sasa hapa hotelini sasa lugha ambayo inatumika hotelini sasa, hotelini au mgahawani. Mgahawani. Sasa hii lugha ambayo inatumika au mtindo wa lugha unatumika mgahawani au hotelini ni tofauti ukienda na sehemu nyingine, au huwezi ukakuta unatumika sehemu nyingine. Mfano, mimi nimefika mgahawani nikaagiza pale supu chapati mbili, naweza nikasema hivyo. Mwingine akasema kwamba maandazi mawili hapa, alafu yeye akauliza wapi wali kuku, mwingine akasema hapa. Maana yake sasa maneno haya yanayotumika pale mgahawani au hotelini utakuta ni vigumu mtindo ule wa lugha ukakuta unatumika sehemu nyingine. Lazima utumike mazingira yale yale, na wazungumzaji wale wale wakitoka pale hawataendelea tena kutumia maneno yale au mtindo ule pindi watakapokuwa mazingira tofauti na mgahawani. Lakini pia hospitalini, hapa ndo unakuta daktari umeenda unaumwa, akaandikia dawa, kama ni dozi nakwambia 2 mara 3. Maanake mtindo huu sasa hutakuta unatumika mahakamani. Mtindo huu wa lugha unatumika hospitalini tu. Pole mgonjwa, vipimo. Haya ni maneno tofauti tofauti ambayo yanatumika mazingira wapi? Ya hospitalini, na ni vigumu kukuta maneno haya sana yanatumika maeneo tofauti na hospitalini. Hali kadhalika msikitini. Tukienda msikitini pia kuna mtindo wa lugha ambao unatumika. Hapa tunaweza kukuta tunataja shehe, tunataja imamu, waumini, mkusanya sadaka, muadhini na kadhalika. Haya maneno yanatumika kutoka wapi? Msikitini. Lakini waumini wale wale wakitoka pale, yale maneno hayatatumika tena, yanatumika wapi? Msikitini. Ndio maana tunasema kwamba sehemu ya shughuli maalum, watu ambapo wanafanya ibada zao, ndio shughuli yenyewe ambayo tunakuwa tunaizungumzia. Pia kanisani, hapa tutakuta maneno kama padri, tutakuta neno mchungaji, tutakutana na maneno askofu na mfano Maneno mengine ambayo yanatumika kanisani. Hii ni baadhi tu ya mifano ambayo imekuwa ikitumika, na wewe mwenyewe pia unaweza ukajaribu kuangalia kama ni muumini wa dini ya Kiislamu, utaona sasa haya maneno ambayo yanatumika msikitini. Lakini kama wewe ni muumini wa dini ya Kikristo, utakuwa shahidi katika hili kutokana na maneno ambayo yanatumika wapi? Yanatumika kanisani. Sasa baada ya kuangalia hizo aina tatu za rejista, sasa tutaenda moja kwa moja kwenye dhima za rejista. Tunaposema dhima, tunaweza kusema dhima au kazi. Kwa hizi tunaweza kusema kwamba ni dhima au kazi. Je, hivi rejista zina kazi gani au dhima zake ni zipi? Dhima ya kwanza ni hutofautisha mitindo miongoni mwa wazungumzaji wa lugha. Dhima ya kwanza ni kutofautisha mitindo, na ndio maana kwa mfano ilivyo mimi tu naweza nikatoka hapa nikaenda sehemu nyingine. Kwa mfano niko shuleni, nitazungumza kama niko wapi? Niko shuleni. Lakini nikitoka shuleni nikaenda hospitalini, maanake nitazungumza kama niko wapi? Nipo hospitalini. Kama nitatoka hospitalini nikaenda sehemu nyingine, kwa mfano mahakamani, nitazungumza kutokana niko wapi? Niko mahakamani. Sasa miongoni mwa dhima rejista inatusaidia kufahamu sasa au kutofautisha nipo wapi. Kama nipo hospitalini, basi nitatumia mtindo ambao unaendana na hospitalini. Kama nipo kijiweni nimekaa na wenzangu, marafiki zangu, nitatumia sasa lugha kutokana na wapi nilipo. Sasa hii ndio inatusaidia sisi kubaini hii mitindo tofauti tofauti ya lugha. Hiyo ni dhima ya kwanza. Dhima ya pili inatumika kama utambulisho wa watu. Kwa mfano, mimi labda nikiwa ninapita mtaani tu nikakuta watu wanazungumza pembeni huko, nasikia vicheko, wanacheka, hey, hello, maneno kama haya. Nikisikia hivyo tu, maana yake hata kama nisiwaone nitajua moja kwa moja hao ni wanawake. Hao ni wanawake. Sasa kutokana na matumizi ya maneno kama hayo au mtindo wa lugha ambao unawatambulisha wao, ndo sasa hapo inafika hatua tunasema kwamba rejista ni utambulisho wa watu, nawatambulisha. Nikifika sehemu tu labda huko watu wanakaa tu, hata sijawaona, labda kuna kuzuia, kuna ukuta, kuna nini, nikasikia watu wanasema tu, bwana kuna demu amepita hapa. Ah, we mshikaji achana na mambo hayo. Unajua moja kwa moja hao ni vijana. Kwa sababu gani? Nimesikia tu maneno kutokana na mtindo wa lugha unawatambulisha wao ni akina nani. Hiyo ni dhima ya pili. Dhima ya tatu, hupunguza ukali wa maneno. Rejista pia zinapunguza ukali wa maneno. Kuna baadhi ya maneno ambayo tukiyataja moja kwa moja basi inakuwa kidogo inaleta hali fulani hivi. Sasa rejista pia zinatumika kupunguza sasa ukali wa hayo maneno. Mfano, tukimwona mtu labda anapita kule amelewa, badala ya kusema amelewa tunaweza tukasema kwamba amevaa miwani. Hii nayo ni rejista ambazo anakuwa anazitumia. Lakini pia hata ukimwona mtu, kwa mfano vijana wamekaa kijiweni au maskani, akapita binti, labda huyo binti ana makalio makubwa, badala ya kusema kwamba ana makalio makubwa, wanaweza kusema kwamba ana nini? Anachura. Binti anachura. Maanake hapa anachura umepunguza ukali wa maneno. Lakini ile chura unaomaanisha pale kwamba yule binti au yule mwanamke ana nini? Ana makalio makubwa. Kwa hiyo pale imetumika kupunguza ukali wa maneno. Hiyo ni dhima nyingine. Lakini pia dhima nyingine, hurahisisha mawasiliano. Pia rejista inarahisisha mawasiliano. Ilipobidi tuseme mazungumzo mengi, tunaweza tukatamka maneno machache tu, lakini ikawa haja yetu ya mawasiliano ikafikiwa, tukaweza kufikia haja ya mawasiliano. Mfano, tunapozungumzia rejista za mgahawani au hotelini, badala ya kusema mimi nataka chapati mbili, chai mbili na maharage, au vikombe viwili vya chai na vikombe viwili vya chai, lakini mtu akasema tu chai mbili, chapati mbili, maharage. Lakini yeye alipobidi aseme nani anahitaji wali kuku, alafu akasema tu wapi wali kuku, maanake inarahisisha mawasiliano. Ilipobidi uzungumze maneno mengi, mawasiliano yanafanyaje? Sasa tunapunguza yale maneno sasa, na tunaweza kuelewana kwa urahisi kwa kutumia maneno machache. Kwa hiyo hiyo pia ni dhima mojawapo ya rejista. Tunakuja dhima nyingine, hupamba lugha.
Rejesta pia inapamba lugha. Mfano, vijana wanapozungumza yale maneno yao, sasa inafika hatua wanafurahi na unaona kuna mambo, kuna haja fulani tunaiona hiyo, tunaweza tukafurahi pindi tunapotumia hizi rejista. Mfano, tunapozungumzia labda mtu kama ule mfano ambao nimeshautoa kwamba kama binti amepita afu akasema kwamba ana nini? Anachura, manake pale inapamba lugha, watu wanafurahi kutokana na kutumia maneno kama haya. Kwa hiyo huo ndo mfano mwingine pia. Lakini dhima ya mwisho ni huongeza msamiati wa lugha. Sasa rejesta, kwanza utakuta haya maneno inawezekana kaibuka, tukaanza kutumika kutumika kutumika. Kwa hiyo akitumika muda mrefu, sasa utakuta kuna baadhi ya maneno yanaweza hata akasanifiwa ukawa msamiati wa lugha husika. Kwa hiyo kumbe kuna baadhi ya maneno ambayo yamesanifiwa na yapo kama msamiati mmojawapo wa nini, wa lugha, lakini chanzo chake cha hayo maneno ni kutokana kwenye nini? Rejesta. Kwa hiyo hizo ni dhima za rejesta. Na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kuna zoezi hapa ambalo swali la kwanza utaeleza nini maana ya rejesta, lakini swali la pili utaeleza kwa kutumia mifano. Tena hapa itakuwa kwa kutumia mifano. Kwa hiyo utaeleza hizo dhima tano za rejesta. Kwa kila dhima utakuwa unatoa mifano, kama mfano mmoja, mifano miwili. Asanteni sana.